Huenda ukawa haugongi vichwa vya habari kama ilivyokuwa mwezi jana, ila wakazi wa kaunti ya Lamu bado wanaishi na athari za mashambulizi ambayo yamebadilisha hali ya maisha yao. Na huku Bakari akijiandaa kuanza safari yake ya uvuvi usiku wa leo, anaelewa bayana kwamba huenda akajipata mashakani na maafisa wa usalama ambao bado wanatekeleza makataa yaliyowekwa kuwazuia watu kutoka nje wakati wa usiku. Ila hana namna nyingine. Ndiyo hatma ambayo wavuvi katika kaunti ya Lamu wanakabiliwa nayo.
Hakuna time ya maji, yani ni time yoyote. Yaweza kuwa pengine maji ni kuanzia saa 2 ndio kutoka utaenda kushika samaki, lakini saa 2 hiyo wewe wastopishwa, hakuna mambo ya kutoka na nini.
Kafi inaambiwa mtu 12, kisha kufika saa 12 saa 1 yuko ndani, na hali ya uvuvi haina mataimu. Uvuvi time mwingine unakuja saa 2 mpaka saa 3. Sasa unakuwa pia huwezi kwenda kuvua kwa sababu ya kafi.
Makataa hayo ya mwezi mmoja wanasema yanazidi kuathiri biashara yao. Saa chache walizonazo za kuvua zimepunguza pia kiwango cha samaki wanaopata. Na kwa jamii ambayo inategemea uvuvi aidha kwa mapato au lishe, athari zake ni wazi.
Bei ya samaki saa hii Lamu inauzwa shilingi 400 pa kilo, so ni expensive. Wakati biashara zipo wa samaki, bei imeshuka chini kabisa, inauzwa 250 mpaka 300.
Those fishermen who normally leave very early, like 3, they cannot do that. So they have to wait until morning, and they might not catch as much fish as they would have wanted to fish.
Maji yanazidi unga, ikizingatiwa kwamba safari za usiku kutoka Lamu hadi Garsen pia zimesitishwa.
They have to transport the fish during daytime, and that one means that they have to double up the quantities of ice to maintain freshness of the fish. That means more costs.
Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.